Wadau wa makazi, kama kawaida, mimi ni Mr. Mangula. Leo nataka tuifafanue, tuichambue nyumba ID namba 7823. Unaweza ukaitafuta hapa kuandika 7823, utazikuta pale, mojawapo hii hapa utaiona kwa haraka zaidi ili usihangaike kuipata. Lakini pia hii ni nyumba ya vyumba vitatu inatumia tofali 1200 kwenye kuta, 648 kwenye msingi na bati 65. Can you imagine? Nyumba nzuri kabisa namna hiyo. Okay, hii ni mbele nyumba inavyoonekana, nyumba nyeupe white. Rangi ya white inaendana karibia kila rangi, lakini pia kumbuka ukiweka white ni vizuri sana kijani kiwe cha kutosha kwenye mazingira yako. Kama unavyoiona hii hapo, tumeweka bati jekundu la staili hiyo hapo. Haina nguzo nyingi, na hizi nguzo ni za tofali kupunguza gharama. Kumbuka hizi nyumba na nyumba za gharama nafuu zinatumia bati na tofali chache, lakini pia hata gharama za ufundi sio kubwa. Kama inavyoonekana mbele inavutia. Can you imagine how beautiful the house is? Na paa lake zuri. Uzuri wa mwanamke ni nywele, basi uzuri wa nyumba pia ni paa. Ya, kama inavyoonekana vile, jenga kama hivi hivi, paka rangi hivi iweze kupendeza vizuri zaidi. Okay, tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Imedesign nyumba na nyumba bora, unaweza ukai wish list, lakini pia unaweza ukaicompare na nyumba nyingine kuifahamu vizuri zaidi. Sasa tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Hii ni nyumba ya vyumba vitatu kama inavyoonekana pale. Okay, front veranda ni hapa. Unaingia hapo, then ukishaingia hapo unakuja hapa sebleni. Ukija hapa sebleni, kama unavyoona upande wa kushoto kuna sebule, upande wa kulia kuna sehemu ya kulia chakula, alafu pia hapa kuna sehemu ya kupikia pamoja na kabati la jikoni liko pale ambalo limepanda mpaka juu kabisa kuweza kumaximize space ya kuweza kustore vitu. Lakini ukitoka nje hapa unakutana na veranda ya jikoni. Kwa hiyo veranda ziko upande huu hapo wa mbele fulani hivi. Then ukija huku nyuma unakutana na corridor, ambapo kwenye corridor upande wa kushoto hapa ni chumba, alafu upande wa kulia hapa ni chumba cha master ambapo pia kuna kabati lake liko hapa. Pia kuna choo ndani. Alafu ukija upande wa kushoto nyuma kabisa kuna chumba kingine. Kwa hiyo inaweza kuwa cha nyuma cha kike, alafu cha mbele cha wavulana. Sijui ni kuwalinda zaidi wanawake wakae nyuma zaidi kwa provide security. Kwa ni nyumba kama inavyoonekana vile. Nyumba nzuri ya vyumba vitatu. Okay, tuangalie makadirio yake jinsi ilivyo. Makadirio ya ujenzi wa hii nyumba, msingi unaenda around milioni 6,700,000, kuta zinakwenda around milioni 4,600,000, zege linakwenda around milioni 3,200,000, paa linakwenda around milioni 8,700,000. Kumbuka hizi ni gharama za vifaa plus ufundi. Gharama za vifaa plus ufundi. Ukitaka kujua gharama za ufundi ujenzi nyumba, unaweza ukaja hapa juu msingi, tunaona hapa inaenda around milioni 1,300,000. Kwa kama hapa msingi tumeona jumla ni milioni 6,700,000, ukitoa milioni 1,300,000, basi hiyo inakuwa ni makadirio ya gharama ya nini? Makadirio ya gharama ya kununua vifaa. Tofauti kati ya milioni 6,700,000 kwa 1.3 ni average ya kununua vifaa. Haya, twende kwenye je, hapa juu hii kwenye gharama ya nyumba inakuja shilingi ngapi jumla? Gharama ambako umekupiga paa hii nyumba ambako upige paa itakwenda around milioni 23. Kumbuka hizi ni gharama ya vifaa pasi fundi, na kwa mtu anajenga kwa ubora. Kutumia fundi wako kawaida bila kutumia contractor, na mafunzo kwa kodi kwetu, lakini pia umetumia bila, umejenga bila kuchakachua katika kiwango kizuri kama serikali inavyojenga. Hizi ni average, inaweza ikapanda au ikashuka, inaweza kuwa ni plus or minus. Inaweza kuwa ni plus or minus. Kwa mtu mwingine kwamba nimetumia milioni 20, nimetumia milioni 24 nyumba hii kujenga, that's no problem. Lakini nitakuwa nakwenda round hapa, na kwa yule mtu anajenga vizuri bila kuchakachua. Tofauti na wengi mfano wanajenga kuchakachua. Kwa anayetaka kukopa benki, unataka kukopa da ulipe kwa muda wa miaka 15, benki yako sijui ni benki gani, wanakuchaji hadi 18% riba. Basi inabidi mshahara wako usipungue 800,000, na kila mwezi utakuwa unalipa 280,000 kwa muda wa miaka 15. Au kwa wawekezaji, basi kama unafanya nini, unafanya kilimo cha nini, cha alizeti, kwa muda wa misimu mingapi? Misimu mitatu, basi itabidi uwe na ekari 104 kwa kila msimu. Au kama unafanya kilimo, unafanya nini, unafuga nini, unafuga labda unafuga nguruwe. Haya, nguruwe kwa muda wa misimu mingapi? Misimu miwili. Basi kila msimu unabidi ufuge nguruwe 59 kwa misimu miwili uweze kupata milioni 23. Kumbuka kila msimu hapa tumekadiria inaleta 200,000. Kwa hiyo 200,000 mara 59 ndio kwa muda wa misimu miwili uweze kupata hiyo hela ya kujenga hiyo nyumba. Specifications za hii nyumba kama zinavyoonyesha, ina upana wa mita 10, urefu wa mita 12 na upana wa mita 9. Inachukua mita 99. Tofali hizo hapo kwa ajili ya kuta na tofali hizo hapo kwa ajili ya msingi na bati hizo hapo 65. Haya ni makisio, makadirio. Ni nyumba nzuri, inapendeza, inavutia, ya vyumba vitatu.
Kumbuka ni ID 7823. Mafundi wetu ni wazuri, wanajua kujengea popote pale. Unaweza ukawakodi na ujenzi unavyoendelea, tunaenda kuratibu project yako ili kuhakikisha kwamba inakuwa katika kiwango cha ubora kuendelea kufanya kazi. Gharama za ramani 325,000 ambao unapata ni printed file moja inakuwa na kurasa raundi 15. Popote pale ulipo Tanzania, Kenya, Uganda, Ghana, South Africa unapata kazi yetu. Lakini pia unaweza ukalipia kwa awamu, unaweza ukalipia kwa awamu. Hakuna sababu ya wewe kuacha kujenga kwa uzuri bila ramani kwa sababu ya gharama. Unaweza ukalipia kwa awamu, kila awamu na kupona awamu tatu ili uweze kujenga vizuri, awamu tatu. Unaweza ukalipia yote kwa pamoja. Unaweza ukadownload hapa uweze kuona sample ya ramani jinsi ilivyo. Kwa kujua gharama za ujenzi basi hakikisha unajiunga wanachama membership pale ili uweze kupata makisio ya gharama za ujenzi haya ambayo tunasema sisi hapa. Nyumba nzuri inayovutia, it is the wife style. Kumbuka hii nyumba ni ya gharama nafuu, haifai kila mtu. Inaweza kuwa ni yule mtu ambaye maybe amemaliza chuo anaita au yoyote anaenda kujenga nyumba gharama nafuu, labda unataka kumjengea mama yako, unataka kuwa ni nyumba fulani ambayo ni simple, ambayo haitumii vifaa vingi, au unataka kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha, basi nyumba zinafaa. Kujenga nyumba kwa ajili ya kupangisha kubwa alafu umetumia gharama nyingi, itakurudi itakulipa hela kidogo kidogo, alafu watu wanalipia. Mpangaji hana tabia ya kulipa hela nyingi sana, anataka akuwe na hela yake. Kwa hiyo jenga nyumba ambayo itakuwa iko simple, lakini pia imejitosheleza kama hii hapa. Asante sana, karibu Makazi, uweze kupata huduma, utimize ndoto ya nyumba yako.